Kuna msiba.
Msiba?
Eh, msiba.
Nani alifariki?
Kakako jana nilimtuma dukani na hapo ndipo alipata ajali na akafariki.
Ajali gani hiyo? Aligongwa au sijaelewa hapo.
Hapana, wewe tafuta muda uje nyumbani, nitakueleza kila kitu, na pia usimwambie mtu yoyote kuhusu kifo chake. Ukifika nyumbani nitakwambia kila kitu.
Oh. Ah, sawa, mimi kesho asubuhi nakuwa niko hapo. Sasa hivi nimetembea kiasi nikija huko.
Sawa sawa.
Kesho hapo asubuhi msitoke tu hapo, mimi nakuja hapo.
Sawa sawa, we kuja, itakuwa vizuri sana. Nitakuelezea kila kitu kabisa.
Yaani leo sikupata usingizi kabisa yani, kwa sababu napata kujifikiria sana mambo mengi sana kwenye akili yangu kwa mambo ambayo niliyoyafanya. Inauma sana kwa sababu mambo ambayo niliyafanya yananiuma sana. Bado namuwaza mke wangu, mtoto wangu juzi tayari kampoteza. Sasa inauma, inauma, inauma sana. Tamaa iliniponza, tamaa iliniponza. Haya mambo bwana imeniumiza sana. Maisha yangu mimi nilikuwa nimemtegemea mke wangu, ananipa furaha, lakini kwa sasa nimekuwa mtu wa kila wakati kutoa machozi. Inauma sana, inauma, inauma sana. Sasa najikuta kwenye mawazo, najikuta kwenye mawazo, alafu sasa nimempigia mtoto wa inauma, inauma. Yaani natamani angalau atokee basi nimuone angalau. Inauma, inauma sana. Mtoto mke wangu nimeshampoteza, mtoto wangu nimempoteza, alafu sijaona mafanikio yoyote kwenye maisha yangu. Rafiki yangu aliniambia, ambayo nilimwamini kuwa nitaingia kwenye chama hicho na nitafaidika, lakini sasa nimebaki kapuku, mtu ambaye sina mbele wala nyuma. Inauma sana. Itabidi nimfuate, alafu nafikiri hii siku ya leo mtoto wangu atakuja. Sasa sijui kama itakuwaje, atakuja sasa, sijui itakuwaje, sijui nitamwambia nini. Itabidi niketi nifikirie ambacho nitakuja mwambia mpaka anielewe, lakini ila hivyo basi nitaumia sana. Sawa, wacha.
Samahani sana, sijui kama anaweza kumpata mamako. Tafadhali naomba uniitie.
Habari.
Salama.
Karibu kaka, na nikusaidie nini?
Mimi nimetoka mjini leo. Kama nilivyokuambia, nimetoka mjini, nimeelekezwa kwa mzee fulani hapa anaitwa Chuggah. Na nimepata mtoto akanielekeza kwamba ni huu mtaa huu, sijui kama anaweza kumpata mzee, sijui kama unapafahamu, yani kiufupi kwa mzee Chuggah.
Haujakosea, ni hapa.
Asante sana kwa sababu nilikuwa namtafuta sana mzee.
Ni hapa. Karibu sana. Karibu kae kaka. Nikusaidie nini kaka? Kwa sababu sikufahamu.
Ni kweli mama yangu hunijue. Mimi kwa majina naitwa Steve. Na huyu Chuggah ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na nimekuja huku kwa kazi moja tu, kwa sababu tulizungumza kwa simu na kuna mradi alikuwa anauza.
Ni kweli, lakini kwa sahihi hayupo. Mimi ni bibi ya Chuggah, na kusema kweli uweza ukaniambia, akija nikajamjulisha.
Hapana mama wangu, siwezi kukwambia wewe kwa sababu Chuggah ni mwanaume na mimi ni mwanaume, so yetu ambayo ni asiri sana. Kwa hiyo ingekuwa vizuri ningempata mwenyewe Chuggah.
Haina shida kaka. Kwa hiyo naweza tu kupitia siku nyingine, na akija nitamfahamisha kuwa amekuwa rafiki yako, lakini amekuulizia.
Basi ni sawa, hakuna shida. Nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Asante pia. Valari, Valari, si utoke uende shule? Unasema unajitayarisha, kwani saa hii saa ngapi wewe? Hem, toka hapo ndani, toka toka uende shule. Wajua saa hii saa ngapi wewe? Watu wanasema unajitayarisha. Yaani watoto wengine kwa shule kufanya kulazimishwa, kusukumwa, hii hali tu hajui maana ya kusoma ni nini.
Naona sasa ni muda mwafaka ukuchukua kijana kwenda kuenjoy nyama. Hamza, naona ni wakati wako na kafara yako hiyo ndio tuende kujaribu kama imefanya kazi. Ni dalili mbaya, inaonekana hii kafara iko na utata, lakini kwa huwa mzee Solo hawezi kushindikana, basi nitaifanyia kazi.
Na kuiangalia vizuri kama ni wapi kuna shida.
Hizi ni dalili za nini? Juu miaka 2 iliyopita kulitokea kitu kama hichi na kulipatikana kuna mtu amekufa na kifo chake kilikuwa si cha kawaida. Hii inasikitisha sana. Kumetokea nini kijijini? Na inaonekana hichi kitu kinafanyika, chenye kimefanyika haiko mbali kabisa na hapa kijijini. But hainihusu. Acha inyeshe tuone kunapovuja.
Baba, utalipa iliyofanyia.
Nani huyo?
Ah, njoo nje bwana.
Ah, Kipombo.
Ah, kwa fresh.
Safi kabisa. Mbona mchana mabegi sikuelewi? Kuna shida?
Ah, nilikuwa natoka ndugu yangu na nilipigwa simu jana pale pale tulipoachana pale shambani. Nilipigwa simu ya babangu mdogo pale, akanipa simu ya ghafla sana. Sasa nahitajika kufika huko leo, ndo nilikuwa nimekuja kupa taarifa hapo kwa mimi natoka, lakini pia nilikuwa naomba uniangalizie kule shambani kwangu, maana sitakuweko kwa muda. Sasa kukuacha peke yake kule sio vizuri, ndo maana nilikuwa nimekuja kutafuta wewe hapa ili ukajaribu kuniangalizia angalizia kwa wakati wenye itakuwa sipo. Sijui kama utakuwa unaweza.
Ah, kwa hilo halina shida, na ulivyotaja shamba umenikumbusha. Wakumbuka uko na hadi yangu wewe ya hii mbegu ya mihogo. Sasa sijui waweza kuwa ndo umenibeba nayo bagi.
Ah, hii bagi ni ya nguo ndugu yangu hii. Mbegu ya mihogo utapata. Kwa hiyo wewe uko pale utapata tu. Sawa, wewe usijali, wewe niangalizie, alafu nikija mbegu ya mihogo utapata.
Sasa mbona ghafla? Kwani anakuitia nini wewe ba mdogo wako?
Ah, kwa ba mdogo bwana kuna msiba. Ba mdogo alifeliwa na mtoto wake yani. Sasa tulikuwa tunaenda huko kwa ajili ya mazishi. Toa rambirambi. Ndio maana nikapigiwa simu kule ili niweze kufika.
Oh, sawa sawa basi. Kwa kuwa ni ghafla ningekusindikiza, lakini mimi siko sawa sana.
Ah, wewe hata usijali. Usijali. Tayari basi tushamaliza hivi.
Hakuna shida. Kuhusu shamba mimi nitakuangalizia.
Ah, fresh.
Mambo yote ukija shamba lako utalikuta.
Ah, sawa basi acha mimi niwahi.
Ah, sawa.
Ah.
Huyu bwana huyu takuwa kuna shida nyingine. Waweza kuwa ameharibu huko kijijini huyu. Lakini sawa, kwa kweli nimeachwa shamba hakuna shida.
Kangu sasa anakuja.
Ah, huyu si Rajabu kabisa huyu. Ah. Huyu si ni kakangu kabisa huyu. Ama naota? Huyu ni yeye. Ah. Kwa hiyo naota, mbona kama mauzauza?
Kaka, kaka, njoo nisaidie. Kaka, kaka, njoo nisaidie.
Sasa si sauti ya kakangu kabisa hiyo. Uko wapi kaka? Sasa haonekani kabisa yani. Uko wapi? Lakini huyu inaonekana kifo chake si cha kawaida huyu. Maana hata nilivyomuona hapa sio ndoto. Ah, kwa kuna kitu. Ah. Sawa, acha niendelee na safari yangu.
Hivi unaonaje maisha? Nimekuita hapa ili tuburudike kiasi.
Bana maisha bana. Maisha yako na changamoto sana sasa. Kwa sababu nilikuwa na mtu mzuri sana. Rafiki yangu ambao nilikuamini kabisa 24/7 kwamba wewe ni rafiki yangu mzuri sana. Lakini siku hizi napata shida sana. Baada ya kuwa na raha, siku hizi ni machozi tu kutiririka kila wakati.
Hivi rafiki yangu, maisha na shida gani? Changamoto za maisha ni kitu cha kawaida katika hii dunia. Tukiachana na hayo, hebu shika wine.
Sana kukuamini sana muda mwingi, na pia nilikuja kwako ili kuomba msaada, lakini sasa ukaniambia utanipa msaada. Sasa mimi sikujua mambo yako na changamoto kama hivi.
Hivi unadhani unavyolalamika mbele yangu na kulia ndio sababu inaweza kukutoa katika hiki chama?
Najua kabisa kwa sasa siwezi nikatoka, kwa sababu hata wakati nilipoingia waliniambia kwamba siwezi nikatoka hata nikafanya nini. Lakini kumbuka kuwa kwa sasa kila wakati ni machozi yanatiririka, sina raha kabisa.
Machozi? Acha nikwambie kitu rafiki yangu, hakuna pesa inayopatikana kwa njia rahisi katika hii dunia. Hebu nitazame mimi, naonekana kuwa mtu mwenye pesa nyingi sana katika hiki kijiji.
Nalifahamu sana, ndio maana pia mimi nikaja kwako kwa ajili ya kunipa msaada, lakini sasa imekuwa changamoto sana. Wakati mwingi kama nilivyosema kwamba machozi yanatiririka, ni kwamba nimempoteza mke wangu na pia mtoto wangu majuzi kashapotea. Yaani naumia sana, naumia sana kwenye moyo wangu, moyo wangu naumia sana kwa sababu kupoteza mke inaumiza sana. Na pia mke wangu, kumbuka kuwa ni thamani zaidi ya pesa. Sasa Naumia sana. Mtoto wangu naumia. Sijapata mafanikio kabisa. Naumia ndugu yangu. Naumia kabisa. Nilikuja kwako kwa ajili ya kunipa msaada, lakini imekuwa kitu kinaumiza sana kwenye moyo wangu. Naumia. Unajua kama wewe moyo wako unaridhika, lakini kwangu mimi naumia. Mke wangu ni zaidi ya pesa ndugu yangu. Inauma sana.
Hey, wewe ni mwanaume, unafoji kazi. Hivi ukuzungumzia mke wako, mtoto wako nini? Mimi ni tajiri, ninaheshimika. Nimepoteza mama, wazazi wangu wote, watoto wangu watatu. Ninamiliki magari, ninamiliki makampuni. Yote ni kwa ajili ya hiki chama. Na hata ile pesa mimi ninamiliki ni zaidi ya moto mkali wenye kuunguza. Hivyo basi, sioni sababu ya wewe kuendelea kunilaumu mimi.
Sasa mtoto wangu si tayari ndiye ambaye nilimpoteza tayari. Mtoto wangu ameshafariki huyo. Na sijapata mafanikio yote. Sasa mafanikio yangu mimi yatakujaje? Na pia naumia, naumia. Kama wewe unafurahia, basi mimi naumia zaidi. Nimekuja kwako kwa ajili ya haya mambo, lakini sasa umenikwaza sana. Baki na siku njema.
Cool down. Hebu jaribu kukaa kwanza.
Kwa sasa siwezi nikakaa. Baki na siku njema. Stop.
Kaa ukijua tayari wewe maji uliyavulia nguo, basi huna budi kuyaoga. Kuwa na siku njema.
Yaani jana umetoka vizuri, saa hii umerudi umelewa. Ni mambo gani tena hayo unayofanya wewe? Sasa sikiza nikwambie, kuna rafiki yako mwingine alikuja hapa, amekuja kukuulizia hapa, na nikamwambia aniambie, akasema nakusubiria wewe mwenyewe. Venye umerudi umelewa, hata hujui ufanye nini. Mwanaume gani wewe usiyejua majukumu yako wewe?
Rafiki gani?
Kwa madunia yake ameniambia mimi anaitwa Steve. Sijui namfahamu.
Steve? Steve gani? Steve, sio mfunge hapa nyie mkute. Ha, ukamwacha kaenda alafu Steve. Steve gani? Steve gani?
Sijui mimi amesema anaitwa Steve, sijui kama ni Steve gani.
Sawa, namsubiri.
Oa Kibayo.